Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema huduma ya upatanisho, huduma ya upatanisho, na tumekwisha kuongea mambo kadhaa, lakini leo nataka nikuonyeshe kwa uwazi kabisa kwamba ni muhimu sana kwako wewe na kwangu mimi katika kufikiri kwetu na katika mtazamo wetu tuone kwamba Mungu yuko upande wetu. Wakristo wengi sana wanaona Mungu kwa kinyume nao, na kwa maana hiyo hata kumkaribia inakuwa ni shida. Kwa leo nitakuonyesha kwa uwazi ili upate uhuru wa wana wa Mungu, uhuru wa roho, ili uweze kuwa na ushirika na Baba yako. Lakini kabla ya kuendelea tu nikukumbushe kwamba mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube, yanapatikana katika Apple pamoja na Google Podcast pamoja na Spotify. Kote tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale tafadhali subscribe. Utakapoangalia ama kusikiliza usiache ama usisahau kushare pamoja na ama kulike pamoja na kushare. Kama ungependa kupata mafundisho haya pia kwa njia ya sauti kwa maana ya Telegram, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, liko kwenye Telegram. Kwa wale wasiojua Telegram, Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweka tu kama vile unaweka WhatsApp, basi na Telegram unafanya hivyo hivyo. Na tuma ujumbe mfupi tusema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, na wewe utaunganishwa. Namshukuru Mungu kipekee kabisa kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli, lakini zaidi ya yote umekuwa ukiwafundisha na kuwashirikisha wengine kile ambacho umejifunza kuhusu Kristo. Nasema asante sana. Pia namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema hakika uaminifu wako tunauona na matunda ya kazi yako tunaiona. Kwa hiyo endelea wala usichoke. Na mwisho, namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli ili injili iweze kufikia watu wengi zaidi. Kumbuka, kila unapotoa unabadilisha maisha ya mtu. Kila unapotoa unabadilisha maisha ya mtu. Na unaweza usijue ni maisha mangapi umebadilisha, lakini siku ile ya mwisho, siku ile kuu ya kusimama mbele ya kiti cha enzi cha Kristo, utaambiwa ongera, ulikuwa mwaminifu katika yale madogo niliyokupa, ingia katika furaha ya Bwana wako. Kwa hiyo niseme asante sana. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee moja kwa moja na somo letu. Twende kwenye Wakorintho wa pili mlango wa 5. Kumbuka tunaangalia swala la huduma ya upatanisho. Tumekwisha kuangalia mambo mengi. Najua kipindi kilichopita kuna wengine labda tuliyozungumza yameweza akawa ni magumu kidogo, lakini huo ndio ukweli wa neno la Mungu. Neno la Mungu halibadiliki, liko pale pale. Sasa tukizungumza kwamba makosa na dhambi za watu zimeshughulikiwa na zimeondolewa, watu wanapata shida, lakini ukweli ndio huo. Na kazi yetu sisi kama Wakristo ni kuwapelekea habari njema kwamba kufa kwa Yesu Kristo, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, maana yake ni kwamba wokovu wao tayari umekwisha kununuliwa. Na kwa maana wanachotakiwa kufanya tu ni kukubaliana. Kwa tena Wakorintho wa pili 5, tutasoma mstari wa 17 hadi ule wa 19. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Actually tafsiri, ngoja niangalie kwenye tafsiri ya neno nione kama imepatia vizuri, maana mstari saa nyingine wana tafsiri kuna vitu wanaviacha. Nikuta hamna, basi tutatumia njia nyingine. Anasema kwa hiyo kama mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Bado hajapatia. Tuangalie Biblia habari njema anasemaje? Anasema mtu yeyote akiungana na Kristo huwa kiumbe kipya, mambo ya kale yamepita, hali mpya imefika. Bado kidogo. Tafsiri ya kusoma kwa urahisi TKU anasema mtu anapokuwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya kabisa, mambo ya zamani yanakoma na ghafla kila kitu kinakuwa kipya. Okay. Kwenye lugha ya Kiingereza anasema hivi, nisome kwenye huo mstari wa 17, nisome kwenye New King James Version. Anasema namna hii. Anasema therefore if anyone is in Christ he is a new creation, kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. All things have passed away, mambo yote ya kale yamepita. Behold, tazama, all things have become new. All things, ndio nilikuwa natafuta, yani mambo yote yamekuwa mapya. Sasa Biblia za Kiswahili zimeacha hiyo kusema mambo yote yamekuwa mapya ama vitu vyote vimekuwa vipya.
Hilo ni neno la muhimu sana, na sielewi kwa nini Biblia zote za Kiswahili wameacha hiyo. Sasa mambo ya kale, takiwa mambo yote yamekuwa mapya. Mambo yote yamekuwa mapya. Mambo yote yamekuwa mapya. Kwa hiyo nikichukua hiyo ukaangalia kwenye tafsiri ya kusoma kwa urahisi pale anavyosema, napenda alivyoiweka, anasema mtu anapokuwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya kabisa. Alafu anasema hivi, mambo ya zamani yanakoma na ghafla, yeye amepatia vizuri, kila kitu kinakuwa kipya. Super kabisa. TKU ameipatia. Anasema mtu anapokuwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya kabisa. Anasema mambo ya zamani yanakoma na ghafla kila kitu kinakuwa kipya. Sasa kazi yangu mimi na wewe, mstari wa 18 anasema yote haya mambo yote haya sasa yote ngoja sorry kidogo. Anasema hivi mstari wa 17 anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Alafu mstari wa 18 anasema lakini vyote pia vyatokana na Mungu. Kwa haya mambo yote mapya ambayo umeyapata kwa sababu ya kuwa ndani ya Kristo yametokana na Mungu. Sasa angalia, anasema aliyetupatanisha wakati uliopita, aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Kama utakumbuka kipindi kilichopita tuliongea mambo kadhaa rafiki, tukaona kwamba mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ama na wanadamu ni mwanadamu mmoja, Kristo Yesu. Hilo usilisahau. Lakini pia anasema kwamba Mungu ametupatanisha na nafsi yake ili asituhesabie makosa yetu tena. Angalia mstari wa 19. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Sasa nitazungumza vitu vichache hapa na inaweza ikawa ngumu kidogo kwa wewe unanisikiliza, lakini hebu unisikilize tu kwa moyo wa upendo na kwa moyo wa unyenyekevu na kwa moyo wa kutaka kujifunza. Kuwa mtafiti. Unajua ukitaka kufika mbali na neno la Mungu, kuwa mtafiti kama wale watu wa Beroya. Watu wa Beroya walimsikiliza Paulo, alafu baada ya kumsikiliza Paulo wakaenda kwenye maandiko kuchambua wenyewe ili kujiridhisha na kuona kama kweli hicho Paulo alichokisema ndicho ama sivyo. Sasa kuna watu wengine huwa wanacharuka tu wanabisha pasipo kufanya utafiti. Kwa hiyo nipe sikio. Sasa angalia huu mstari wa 19 kwanza. Mstari wa 18 amesema tumepewa huduma ya upatanisho. Mstari wa 19 anasema yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho, ama ametupa ujumbe wa upatanisho. Sasa Mungu alikuwa ndani ya Kristo wapi hapo akipatanisha ulimwengu na nafsi yake? Ukiisoma katika muktadha wake, maana yake ni kwamba Mungu alikuwa ndani ya Kristo pale msalabani. Ama ungeweza ukasema tangu Kristo mwana wa Mungu alivyochukua mwili akaja hapa duniani, Mungu alikuwa ndani ya Kristo. Ndio maana Bwana Yesu anasema maneno ninayowaambia siwaambii kwa shauri langu mwenyewe, bali ni Baba akae ndani yangu ndiye anayetenda kazi zake. Ukisoma kwenye Yohana 14 mstari wa 10 utaiona hiyo. Kwa hiyo ina maana tunasema tangu kuzaliwa kwa Yesu Kristo na huduma yake yote anavyoifanya mpaka anakufa na kufufuka, Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Sasa tena taratibu. Na kwa sababu kwa nini naiunganisha na msalaba? Naiunganisha na msalaba kwa sababu hii. Labda tuende sehemu mbili ili uone kwa nini naiunganisha na msalaba. Sehemu ya kwanza tuanze kwenye Waefeso mlango wa pili. Waefeso mlango wa pili, alafu nitaanza mstari ule wa 11. Nitaanza mstari wa 11, tutasoma mpaka kwenye mstari wa 17. Waefeso 2:11 hadi 17. Anasema kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwili iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo. Anasema mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile. Mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Kwa sasa mlikuwa hamna Kristo, na kwa maana hiyo Mungu alikuwa hawezi kujishughulisha katika mambo yenu ama katika maisha yenu ya kila siku, kwa maana katika damu na nyama. 13 anasema lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo.
Alafu anasema 14, kwa maana yeye ndiye amani yetu, yani Kristo ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akisha kuuondoa ule uadui kwa mwili wake. Nasikia hiyo, akisha kuuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. 16, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwao wale waliokuwa karibu. Kwa hiyo anasema mstari wa 16, nirudie kuusoma tena. Anasema akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Na kwa sababu hiyo sana, endelea, anasema mstari wa 17, akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwa wale waliokuwa karibu. Kwa maana kwa yeye nani? Kristo, sisi sote tumepata njia ya kumfikia Baba katika Roho mmoja. Na 19 anasema basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Kwa hiyo Biblia inatupa wazi kabisa, sasa turudi kwenye Wakorintho wa pili kule 5:19, kwamba tumepatanishwa na Mungu, na upatanisho huu ulifanyika pale msalabani kwa wakati Yesu Kristo anakufa. Sasa angalia ule mstari wa 19 tena nirudie. Anasema Wakorintho wa pili 5:19, anasema yani Mungu alikuwa ndani ya Kristo, wapi? Pale msalabani, akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Angalia, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Sasa kipindi kilichopita nilizungumzia sana hiyo kwamba hahesabii watu makosa. Kivipi? Ni kwa sababu ya sadaka ya Yesu Kristo ilitolewa mara moja tu. Sasa nikisema hivyo watu wanasema okay, kwa hiyo ina maana tukikosea inakuwaje? Ina maana Biblia inasema kwamba tukisema hatuna dhambi tujidanganya na kweli haimo ndani mwetu. Kitu cha kwanza lazima uelewe ule mstari ulikuwa unazungumzia nini. Hichi kitu nitakirudia tena, na hatimaye tukisema hiyo watu wanakimbilia hizo sehemu mbili. Tukisema kwamba Mungu hawahesabii watu makosa yao tena, watu wanakimbilia kwenye wanasema vipi kuhusu neno linavyosema kwamba tukisema hatuna dhambi tujidanganya na wala kweli haimo ndani mwetu, na wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hayo ndio maeneo mawili ambayo huwa wanayasema. Sasa tuanze kuyachambua hayo, tuyaweke sawa. Kwa hiyo kitu cha kwanza twende tuanze kwanza na Warumi mlango ule wa 3, maana mstari wa 23 ndio huo unatumika. Tukienda pale anasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sasa ukiangalia kwenye huo mstari utaona huo mstari sio mwanzo wa sentensi wala sio mwisho wa sentensi. Huo mstari uko katikati. Na kwa maana hiyo nikitaka kuelewa kwa kinazungumzwa nini, lazima nianze mstari wa 21 alafu walau nisome mpaka mstari wa 26. Ili nisome paragrafu nzima, parandesi nzima, ili niweze kujua nini kwa kinazungumziwa. Na tunafahamu kwamba sentensi ya kwanza ndio huwa inabeba nini? Inabeba dhana nzima. Kwa hiyo tena tusome alafu tutaona jinsi ambavyo inakuwa imekaa mzuri mzuri mzuri. Kwa hiyo tuende kwenye Warumi 3:21, anasema, tutasoma mpaka 26. Anasema lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Kwa hiyo tunajua kwamba katika paragrafu hii ama parandesi hii anazungumzia habari ya haki ya Mungu, haki ambayo inapatikana kupitia imani iliyo kwa Yesu Kristo. Haki ni nini? Haki ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote. Haki ni kuwa na uhusiano na Mungu ambao hauna kasoro wala tashwishi ya aina yoyote. Kwa lugha nyingine, haki ni wewe kuwa mbele za Mungu kama vile ambavyo Mungu anataka uwe. Ama haki ni asili na uzima wa Mungu ndani ya mwanadamu. Haki ni asili na uzima wa Mungu ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo anatuambia sasa hii haki ya Mungu inapatikana kwa imani yetu iliyo kwa Yesu Kristo. Tunapoamini kile ambacho Yesu Kristo amekifanya kwa ajili yetu, basi tunapatiwa haki. Sasa angalia, anaendelea anasema hivi, anasema maana hakuna tofauti kwa sababu, sasa anaelezea maana hakuna tofauti kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabia haki yeye amwaminie Yesu. Sasa tuende taratibu. Sasa angalia ule mstari wa 23. Huo unasomewa unaambiwa kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini hajaweka nukta, hajaweka kituo. Sentensi inaendelea. Kwa anasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake. Kwa neema nani? Kwa neema ya Mungu, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake. Kwa mtu akikusomea akwambia wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu akaishia hapo, huyo mtu sio tu kwamba amekosea, lakini pia anakuingiza katika nini? Katika njia ya upotefu. Njia ya upotofu, nadhani ndio Kiswahili sasa inakuwa hivyo. Ama anakuingiza katika roho ya upotevu, maana ama anasema spirit of error. Kwa hiyo alichokuwa anazungumza Mtume Paulo ama Roho Mtakatifu ambacho anazungumza katika Warumi 3, anasema yes, ni kweli kabisa watu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini pia tuna habari njema kwamba watu wote hawa sasa wanahesabiwa haki bure kwa neema inayotoka kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya imani iliyo katika damu ya Yesu, na damu ya Yesu imewapatia ukombozi. Ukisoma, angalia sasa hapa, ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Anasema hivi, ambaye, ngoja nirudi 23, 24 na 25, alafu nitakuonyesha kitu. Anasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi, nataka ushike hilo neno, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake. Kwa hiyo anasema tunapata ukombozi kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye kupitia imani yetu iliyo katika damu yake basi tumepata ukombozi. Sasa sikiliza kitu hichi. Hili neno ukombozi, nataka ulishike ukombozi. Twende sehemu mbili tukaangalie, no, sehemu tatu, alafu mambo yatakaa vizuri. Sehemu ya kwanza ni Waefeso 3, no, Waefeso mlango wa kwanza. Waefeso mlango wa kwanza, alafu mstari ule wa 7. Kwa ajili ya kuokoa muda utanisamea, tutasoma mstari ule wa 7 peke yake. Anasema katika yeye huyo, yeye nani? Kristo, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Kwa hiyo ukombozi ni ondoleo la dhambi. Wametafsiri msamaha wa dhambi, sio tafsiri sahihi sana, ni ondoleo la dhambi. Kwa nini? Kama ambavyo nitakuonyesha muda sio mrefu. Twende kwenye Wakolosai mlango wa kwanza. Wakolosai mlango wa kwanza, alafu mstari ule wa 10 na ngapi? 14. Wakolosai 1:14 anasema hivi, ambaye inamzungumzia Kristo, katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Kwa ukombozi maana yake ni ondoleo la dhambi ama msamaha wa dhambi. Sasa ukiwa na hilo, twende kwenye Waebrania 9. Waebrania 9, Waebrania 9, alafu utaanza mstari ule wa 11. Kumbuka kitabu cha Waebrania ilikuwa inafananisha ukuhani wa Haruni wa Agano la Kale na ukuhani wa Kristo Melkizedek, ukuhani wa Agano Jipya. Kwa hiyo anasema mstari wa 11, lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe, aliingia mara moja tu. Nataka ushike sentensi. Aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Sasa kumbuka ukombozi nini? Ni msamaha wa dhambi ama ondoleo la dhambi. Kwa hiyo tukiondoa neno ukombozi, tungeweza kuweka neno msamaha wa dhambi, ingesomeka namna hii. Kwa maana ikiwa, anasema kwa maana anasema no, mstari wa 12 nirudie tena. Wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata msamaha wa milele, akiisha kutupatia msamaha wa milele, ama akiisha kutupatia ondoleo la dhambi la milele. Sasa swali ni hili rafiki, wewe unatakaje? Unataka uweke imani yako katika damu ya Yesu Kristo upate ondoleo la dhambi milele, upate msamaha wa dhambi milele, ama unataka utie imani yako katika matendo yako na katika utaratibu mliojiwekea ili uombe msamaha wa dhambi kila siku? Unataka ipi? Uamuzi ni wa kwako. Na nitakwambia kitu kingine, kama hautaki kutia imani katika damu ya Yesu kwa ajili ya ondoleo la dhambi, maana yake ni kwamba hakuna damu nyingine yoyote inayoweza kuondoa dhambi zako. Ni damu ya Yesu Kristo peke yake.
Na Mungu amefanya hivi ni kwa neema yake, ni kibali cha upendeleo. Hatujamlipa hela, hatujamuomba, yeye mwenyewe kwa utashi wake mwenyewe, kwa mapenzi yake mwenyewe akaamua kwa moyo wake kabisa kwamba hawa ndugu, hawa wanadamu nataka niwarudishe kwangu. Wameniasi, wamekimbia, wameenda mbali, lakini nitaingia katika maisha yao, nami nitachukua mwili, nitakuja kama mwanadamu, nitaingia, nitakuwa sehemu ya maisha yao ili niwarudishe tena kwangu, wanigeukie mimi, waanze kuniabudu tena, waanze kuwa na ushirikiano na mimi tena, waanze kuwa na uhusiano wa baba na mwana. Na amefanya hilo kupitia nani? Kupitia Yesu Kristo na sadaka yake kamilifu. Sasa imani yako iko wapi rafiki? Imani yako iko katika damu ya Yesu Kristo ambayo ukiamini unapata ondoleo la dhambi milele, ama imani yako iko katika utaratibu ambao mmejiwekea wa kumwabudu Mungu? Unafuatisha nini? Imani yako iko wapi? Na hapa ni pamuhimu sana wewe uweze kufanya maamuzi. Maana kuna watu wanaamini kwamba maombi yao ya rehema na maombi yao ya utakaso wanaofanya kila siku asubuhi, ama wanaofanya kila usiku kabla ya kulala, ama wanayofanya kila baada ya kukosea, ndo yanaondoa dhambi. Dhambi inaondolewa na damu ya Yesu Kristo tu. Unasema okay, kama ni hivyo kwa nini tunaomba msamaha wa dhambi? Okay, kitu cha kwanza unaposema Mungu nisamee ni kwa ajili ya nafsi yako, sio kwa ajili yake. Yeye amekusamea milele. Sasa twende tukaangalia kwenye waraka wa kwanza wa Yohana tumalizie. Maana hizo hoja mbili tutaka tuziweke sawa. Waraka wa kwanza wa Yohana, tukisema hatuna dhambi tutajidanganya. Nadhani huo ni mstari wa 8. Ama wa 9, wa 9. Mstari wa 8 na wa 9. Ukiwaambia wapendwa wasema tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo kwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa kitu cha kwanza, muda umeenda sana, lakini nikwambie kitu kimoja. Kitu cha kwanza tutakiwa tuanze kusoma mstari wa kwanza, tuelewe mzee Yohana anazungumza nini. Sasa angalia mstari wa kwanza anavyozungumza. Anasema lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu kulipapasa, kwa habari ya neno la uzima. Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeuona, tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba, ukadhihirika kwetu. Hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na ninyi. Stop. Angalia anavyosema tena mstari wa 3. Hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na ninyi. Kwa hiyo unayo watu ambao wako na Yohana, upande wa Yohana, na kuna watu ambao hawako upande wa Yohana ambao ndio wanahubiriwa. Kwa hiyo hii barua unavyoisoma lazima ujue kuna makundi mawili. Kwa hiyo kuna kundi lilokuwepo na Yohana, mtume Yohana, na kuna kundi ambalo lilikuwa kinyume na mtume Yohana. Kwa hiyo anasema hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi, na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana wake Yesu Kristo. Na haya twayaandika ili furaha yetu itimizwe. Sasa anasema hivi, na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Alafu 6 anasema tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatufanyi iliyo kweli. Kwa hiyo tunafahamu Yesu Kristo ni nuru ya ulimwengu. Kusoma Yohana 8:12 anasema mimi ni nuru ya ulimwengu, mimi ni nuru ya uzima, mtu anayenifuata mimi hata kaa aende gizani kamwe. Kwa hiyo wanaambiwa hivyo ni watu ambao hawana Yesu. 7 anasema bali tukienenda nuruni, kwa maana ukiwa na Yesu Kristo umezaliwa mara ya pili, kama yeye alivyo katika nuru, tuashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake nani? Yesu mwana wake yatusafisha na dhambi yote. Kwa kama unamwamini Yesu Kristo unaenenda nuruni, lakini damu yake inakusafisha na dhambi yote masaa 24. Sasa nani anasema tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, na wala kweli haimo ndani mwetu. Kuna watu walikuwa wanasema kwamba wao hawana dhambi na kwa maana hiyo hawahitaji kumwamini Yesu Kristo. Hao ndio ambao mzee Yohana anawaambia kwamba mkisema hamna dhambi mwajidanganya, wala kweli haimo ndani mwenu. Na kweli ni nani? Kweli ni Kristo. Kwa hiyo ukisema hauna dhambi haumhitaji Kristo, maana yake ni kwamba wewe kweli haimo ndani mwako. Lakini kila mtu aliyezaliwa mara ya pili kweli imo ndani yako. Lakini anawaambia sasa, mkiziungama dhambi zenu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata aondoe dhambi zenu na kuwasafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo utakapokubali kwamba kweli wewe ni mkosaji, kweli wewe ni mwenye dhambi, ukamgeukia Mungu kwa kumwamini Yesu Kristo, atakusafisha na kukuondoa na uchafu wote, nawe utakuwa mwana wa Mungu, nawe utarudi katika ushirika na uhusiano na Mungu. Ndicho ambacho mzee Yohana alikuwa anazungumzia. Kwa vipi kuhusu sasa watakatifu? Watakatifu, fuatilia kipindi kilichopita, nilisoma mlango wa pili nikasema kwamba ikitokea umekosea, tunaye Yesu ambaye ndiye wakili wetu, ndiye mtetezi wetu, yuko mbele za Baba, naye ndiye anayetuombea. Kwa kama unanisikiliza na hujatoa maisha yako kwa Yesu Kristo, fanya maombi yafuatayo ili ufaidi hichi alichokifanya. Sema, Bwana Yesu, nimesikia habari njema. Naamini ya kuwa wewe ni mwana wa Mungu, ulikufa msalabani ili uondoe dhambi zangu zote.
Kisha ukafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa wewe ni Bwana. Asante kwa kuwa mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi kabisa ninakukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo tuweze kufurahi na wewe. Ninakukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama, ana uwezo wa kutunza mpaka siku ile kuu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Basi tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.